De Dio. Maana nakuona Bwana unatembea hapa, yeah. Maana nakuona Bwana watembea hapa. 'Cause you moving in this place. Yeah.
Atupe yale Mungu amempa kwa habari yako siku ya leo.
De Dio. Maana nakuona Bwana unatembea hapa, yeah. Maana nakuona Bwana watembea hapa. 'Cause you moving in this place. Yeah. Yes. You are moving in this place. Come on, Noella.
You're moving in this place. Oh, you're moving in this place. Oh, yeah. You're moving in this place. Oh, Lord. Your power in this place. Your power is in this place.
Wacha tumpokee
Oh,
Bishop Ildebranda akuja hapa mbele na aoneshe watumishi wa Mungu. Karibu sana.
yeah. You're moving in this place. Whoa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajaa furaha unaweza kunyosha mkono wako, tumpungie mkono Bwana Yesu Kristo kwa sababu ya upendo wake jioni ya leo. Nasema tena haleluya. Mheshimiwa Nabii Mkuu, tunayo furaha kwa kuweza kuwakaribisha pa kwetu Burundi. Ni furaha kubwa kumpokea mtumishi wa Mungu kama wewe nabii. Kwa hiyo ningelipenda watumishi wa Mungu ambapo wamekuja kuhudhuria hii kazi ya siku ya leo, maaskofu, mapasta wanaweza kusimama mahali walipo ili tuweze kuwakaribisha. Wachungaji wote wa hapa Burundi na maaskofu wanaweza kusimama ili tuweze kuwakaribisha. Mnaweza kufanya hivi kwa kupepea watu na kumtukuza Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni hao watumishi wa Mungu ambapo tumekuja ili tuweze kushirikiana na watu ambapo wametengeneza sherehe hii.
Nadhani kwamba Kile kitu kinaenda mbele na kila kitu kinakuwa vizuri sana. Nafasi hii ni nafasi ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, na inaonekana kwamba watu wengi waliohudhuria kikao hichi wana meremeta kwanza kidogo. Ukiangalia watu wanatabasamu, kuna watoto huko, wa mama, wa baba, kila mtu anatabasamu. Tugire kushikana maboko hejuru tureko tunezerewe. Haleluya! Bazima huko mnasubiri nini? Asante, mpigie makofi sana huyo mtu. Anasema kitu kizuri sana. Watu wote walikuwa ni kimya, wanaogopa. Kwa nini mnaogopa? Kuna nini? Acha kwanza fundi mtambo kwanza tusukumie kwanza ngoma kwanza kidogo ya kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Moving in this place. Yeah. Come on now. You are moving in this place. Yeah, yeah. You are moving in this place. Yeah. You are moving in this place. You are moving in this place. Yeah. You are moving in this place. You are moving in this place. Take it down. Monica, come on now.
Karibuni, karibuni mheshimiwa wetu Nabii Mkuu. Karibuni sana. Karibuni sana Mheshimiwa Mkuu. Tuna furaha sana kuona umefika nchi ya Burundi, Nabii Mkuu. Lazima pana mabadiliko. Nafikiri hata nyinyi wenyewe mnaviona. Karibuni watumishi wa Mungu wenye wako hapa aina mbalimbali. Munakaribisha nyinyi wote. Ni shangwe na vigeregere, tunafurahi. Karibuni wakuu wote wa nchi hii, wenye viongozi wenye wako hapa viongozi aina mbalimbali, tunawakaribisha. Leo ni sikukuu ambayo tunayo kwa siku ya leo ya kumpokea mtumishi wa Mungu nabii wetu na kumpa tuzo la amani. Tuna uhakika tuzo napata kwa siku ya leo sio wote tunazoea kwa nchi za wazungu, lakini leo nabii mkuu anaipokea hapa Burundi kwetu. Kwa kweli tunashukuru kwa ngazi zote zenye ziko hapa za uongozi. Tunaomba kweli kabisa msikie hili jambo kama silo lidogo. Tunalizoea huko nchi za Ulaya, lakini leo liko hapa Burundi kwa mtumishi wa Mungu ametufikia hapa Burundi. Asante sana kwa viongozi wote mmehudhuria hapa. Tunashukuru sana. Karibuni sana, karibuni sana. Asante. Makofi mingi huko. Haya, DJ.
Moving in this place. Yeah. Come on now. You are moving in this place. Yeah, yeah. You are moving in Monica. Come on now.
Oh, yeah.
Haya, kinachofuata sasa ni kupana tuzo. Karibu sana. Tupe nyimbo tena kidogo.
Lord, Lord, you're moving in this place.
Yeah, that's for sure.
Your power, Lord, is moving in this place.
Yes.
Your anointing, Lord, is moving.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunamsifu Mungu, tunampenda, tunamshukuru, tunamuinua, maana hakuna mwingine wa kuinuliwa, hakuna mwingine wa kupewa sifa. Haleluya. Shikamoo baba yetu kipenzi. Kwa niaba ya Warundi wote tunakusalimu na kukutakia amani ya Mungu. Baba Mheshimiwa Nabii Mkuu GeorDavie, tunatanguliza shukrani kwako na Mungu apewe sifa kwa kukuwezesha kuja Burundi. Baba, tunajua unaipenda Burundi, unaiombea na unaombea viongozi wote na Warundi wote kwa jumla. Kuja kwako hapa si bure, bali kumepangwa na Mungu na upo kwa kusudi maalum. Umetenda mambo mengi mema yakajulikana Burundi, Afrika na dunia nzima, ikagusa mioyo ya Warundi. Naomba protokoli wa baba wamufikishe mahali hapa ili niweze kusema neno lingine la kufuatia. Tuzo. Baba, hatuna zawadi inayolingana na matendo yako. Pokea hii tuzo kama alama ya utendaji wako kwa dunia. Tuna hakika itajulikana dunia nzima kuwa wewe ni mtu wa Mungu utendaye kwa vitendo. Hongera sana baba. Kama Mandela, baba wa amani Afrika, na wewe ni baba wa amani. Jina la tuzo ni Mandela Peace Prize. Tunaendelea kuomba Mungu dunia iwe na amani na akupe maisha marefu. Wewe ni baba wa amani. Mungu awe nawe milele. Amina. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Mnayo furaha. Acha basi tukamsikie baba aseme nasi, atupe yale Mungu amempa kutuzawadia kwa siku ya leo na atuoneshe furaha yake. Karibu baba.
Haleluya. Haleluya. Naomba nisogee kidogo hapa. Nisogee, naona kule mbali sana. Natamani kuwa hata karibu yenu zaidi. Haleluya. Yesu asifiwe. Tunasemaje kwa kikwetu huku? Tunasemaje Mungu asifiwe? Imani nshimwe. Mrakoze sichane. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi siku ya leo kuwa pamoja nanyi.
Katika nchi yenu nzuri sana. Asanteni sana kwa mapokezi mazuri tangu nilipofika. Asanteni sana kwa furaha zote mlizotuonyesha. Lakini vile vile nawashukuru viongozi walioandaa hafla hii, shughuli hii adhimu kabisa, Mandela Peace Center pamoja na viongozi wengine wote kwa pamoja. Niwashukuru pia kipekee wote ambao wamefika siku ya leo. Kila mtu kwa jina lako, asante sana sana sana. Nataka nichukue nafasi nyingine kipekee kuwashukuru watumishi wa Mungu wenzangu ambao nawaona hapa. Asanteni sana sana kwa kufika. Imekuwa ni kitu kizuri, nimefarijika kuwaona. Unajua, ukifika mahali ukakuta na watumishi wenzako wapo, basi unasikia unafarijika. Kwa hiyo asanteni sana jamani, nawashukuru. Asanteni kwa zawadi hii, au niseme tuzo hii ya amani. Yesu Kristo alisema, amani yangu nawapa, amani niwapayo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Kwa hiyo hii ni amani ambayo inatustahili sisi wote. Tuzo hii ni kwa ajili yetu wote, ni kwa ajili ya Afrika Mashariki. Amani iwepo Afrika Mashariki, amani iwepo kwenye nchi hii ya Burundi, amani iwepo kwenye nchi zinazowazunguka majirani zenu. Kama kulikuwa na vita mahali, basi vita vikome, wafikie majadiliano, vita vikome kabisa kabisa kabisa. Watu wawe na amani waingiapo, watokapo mipakani. Niwaambie jambo moja ambalo nimejifunza: pasipo amani huwezi kuleta maendeleo. Hakuna jinsi utaleta maendeleo. Hata huwezi kujenga nyumba nzuri, huwezi kununua gari zuri, huwezi kuishi mahali pazuri, hata wewe mwenyewe huwezi kuvaa vizuri kwa sababu ya vita. Vita ni mbaya, vita ni mbaya. Kwa hiyo kama tunaweza kutamka na kumwomba Mungu kwamba hili jambo lisitokee kwenye mipaka hata ya majirani, wapi, kila sehemu, wote tukae kwa amani Afrika nzima, ni jambo la baraka sana. Kwa hiyo natamka amani hii isambae kote kabisa, kote katika bara la Afrika lote lote kabisa, lote kabisa. Amani isambae kote kabisa, watu wawe na amani, waweze kumwabudu Mungu kwa amani, lakini pia waweze kufanya kazi za maendeleo kwa amani, waweze kufikia maendeleo yanayotakiwa, na wanafunzi waweze kusoma vizuri kwa amani kabisa. Mara nyingi katika vita wanaoathirika ni wamama na watoto, wanaathirika sana. Na ndio maana hata mimi kule Tanzania napenda kuwasaidia sana watu wale ambao wana mitaji midogo sana, vipato vya chini. Unakuta watu wanapanga labda vitu vya kuuza pembeni pembeni mwa barabara, wanakazana kweli kuuza ili waweze kupata chochote kitu kwenye maisha. Ile ni jambo zuri sana kuwakumbuka jamani, watu kama hao tuwakumbuke. Na labda nitoe wito siku ya leo, ni vizuri kuwakumbuka watu kama hao. Hata tunapofanikiwa kwenye maisha yetu sisi, vizuri uwakumbuke na wale ambao wako maisha ya chini. Ndio, ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Hata kama ni mtumishi wa Mungu, ukiwa na moyo kwamba Mungu ukinibariki nitakumbuka hawa wadogo wa huku chini, Mungu atakuinua. Yes, kabisa. Lakini ukifikiria kwamba unataka kufanikiwa wewe tu, Mungu hawezi kukuinua hata kidogo. Hawezi. Kwa sababu Mungu anatafuta watu wanaoweza kufanya kazi kwa pamoja. Na watu wanaoweza kufanya kazi kwa pamoja na yeye ni wale wanaoweza kusema umenipa hiki na mimi ninagawa kwa hawa walio chini, nao wainuke, waweze kuinuka na wao, Na wao waweze kufikia maisha mazuri. Kuna watu wanaishi maisha ya dhiki sana, wanaishi maisha ya kuteseka sana. Hawa tuwakumbuke. Hawa tuwakumbuke watu wa namna hii. Nasikia pale kuna sauti sana, sijui. Najua Tanzania wapo, lakini pia na huku najua wapo. Kila nchi ya Afrika kuna watu kama hao.
Kwa hiyo tuwakumbuke. Mimi langu ninalotaka kusema katika tuzo hii mlionipa ni kwamba imenipa changamoto ya kuweza, yani challenge, changamoto ya kuweza kufanya kazi kwa bidii zaidi, sio tu kuhubiri neno la Mungu, maana hilo nimehubiri miaka mingi, lakini zaidi ni kusaidia wasiojiweza. Yes. Mimi nakumbuka maana mimi tangu nimemtumikia Mungu ni zaidi ya miaka 42. Sasa ukiniangalia unaweza ukafikiri mimi ni kijana sana. Mimi sio kijana sana. Umri umeenda, ila kadri umri unavyoenda ndio unazidi kuwa kijana zaidi, kwa sababu ya upako wa Mungu. Haleluya, sema haleluya. Kwa hiyo tuwakumbuke wale walio chini. Narudia tena jamani, ukitaka Mungu akuinue, wakumbuke wenye maisha ya chini. Ukipita mahali ukakuta mama anauza samaki wa kukanga wadogo wadogo na miogo ya kuchoma, hata kama una 20,000 mpe hata 2,000. Usiseme huyu naye anafanya biashara yake, wacha mimi niende na hii 20,000 yangu. Msaidie, Mungu ataikumbuka hiyo, ataingiza kwenye akaunti yako. Sijui kama watu mnanisikia kweli, mnanielewa. Mungu ataikumbuka. Wale wa mama pale, hebu waje wale pale, wale pale, kile kikundi kile pale cha wale wa mama, hebu nisaidieni waje hapa. Wale pale. Waje hapa. Hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo. Hapo hapo. Bas. Asanteni sana. Asante. Mrakoze chane. Asanteni sana. Sasa tuje, naomba kidogo, wangapi wanafanya biashara hapa ndogo ndogo, zile biashara ndogo ndogo? Msiongezeke wengine. Ngojeni twende kwa utaratibu. Mimi nimeita hawa jamani. Nimeita wamama hawa hapa walikuwa wamekaa viti vya mbele pale. Hata hivyo mmekuja wengi sana. Haya. Hebu huyu hapa njoo. Wewe mwenye mtoto njoo, simama hapa. Na wewe mwenye mtoto njoo, simama hapa. Yule mama yule pale njoo. Na yule mama mwingine njoo. Jamani msije wote, wazuieni waje wale ninaowaita tu. Huyu mwenye mtoto huyu hapa, huyu. Huyu njoo. Huyu hapa, huyu njoo. Njoo. Huyu binti huyu hapa mwenye mtoto njoo. Ni huyu kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja. Haya, njoo mama. Yule mwenye mtoto pale huyo. Njoo. Haya. Huyu hapo njoo wenye mtoto. Mmoja sasa, mbona mnaanza kuja timu? Haya. Hebu mnaweza kunisaidia kidogo kurudi nyuma ili nichague watu vizuri. Rudini nyuma nichague vizuri watu. Rudini. Nisaidieni tu. Nisaidieni jamani tafadhali. Sasa hebu ngoja kabla hatujaenda mbali sana. Naomba niulize hawa. Wewe unafanya kazi gani? Huyu.
Nilikuwa nachuuza tomato nikaifa naomba.
Unafanya
Nilikuwa nachuuza tomato na makaroti nikaifa naomba.
tomato na makaroti.
Na makaroti na mchegere nikaifa naomba. Wapolisi wakabibana.
Ukafanyaje?
Wapolisi wakabibana nikaifa naomba.
Nisaidieni kidogo huu. Amesema neno la mwisho sijaelewa.
Alisema hivi, alikuwa anachuruza mtaji ukaisha.
Oh, mtaji wako kwani ulikuwa kiasi gani?
Ni 250,000.
Ulikuwa shilingi ngapi? Wewe ulikuwa na mtaji wa 250,000.
Nimekuwa amenisaidia.
Na wewe karanga.
Karanga za kupendeza kukarangiwa.
Sasa mtu kama huyu karanga zile za kutembeza, si ndio? Zile za unamwekea mtu hivi, si ndio? Si ndio umekanga unampimia mtu hivi au una za mshe za kuchemsha. Lakini mtu unampaje sasa, unamuuziaje? 500.
Lakini wakawa wanatukamata, lakini naendelea tunachuruza.
Na mtaji wako huwa ni kiasi gani ukibeba hiyo kitu yako ya kuuza hiyo?
Mimi
Hiyo kitu ya kuuza hiyo unayoenda nayo
natumikisha kamtaji kadogo sana.
Shilingi ngapi?
Kama 20,000.
20,000. Unaona huyu mama ameongea ukweli zaidi. Huyu ni mkweli zaidi. Wewe mtaji wako nina wasiwasi nao. Umeongea tu. Hebu jipange. Ile nyundo yangu sijaja nayo. Ningepiga ile nyundo yangu, pa, jipange. Ila huyu mama njoo hapa. Wewe umeongea kweli. Nataka nikusurprise. Simama hapa. Haya. Mimi mtu akiongea ukweli najua. Kumbukeni mimi ni nabii pia. Ukiongea kweli najua umeongea kweli. Haya, hebu yule pale wewe niambie. Unafanya nini na wewe?
Mimi nilikuwa nachuuza embe.
Embe. Unaweka kwenye kama
kukitunga.
Kitunga.
Ndio.
Alafu unapitisha.
Ndio.
Mtaji wako shilingi ngapi wa hizo embe?
Mimi nilikuwa nimeziangua 15,000 kwa Sioni.
Kwa?
Nilikuwa nimerangua 15,000 kwa Sioni.
Maana yake nini? Soko linaitwa Sioni. Sasa mimi bado sijajua hilo soko. Sawa, kwa hiyo mtaji wako ni 15,000. Umeongea vizuri, simama hapa. Kwa hiyo haya. Mwingine anataka kuongea vizuri ni nani? Maana huyu hapa ametupoteza huyu. Wewe umetupoteza. Sasa nakuacha mimi hivyo hivyo. Twende huyu binti hapa mwenye mtoto.
Mimi kwa gana chuza ndore.
Nini Ndore Buterere ndio nini?
Buterere. Nyanya.
Nyanya. Nyanya ulikuwa unafanyaje?
50,000.
50,000. Ndio kama nyanya za zinakuwa nyingi.
Zilikuwa gani kile kitu cha 50,000 ndio kilikuwa na rangu.
Aha, hebu simama hapo. Haya, wewe mama hapo, mama huyo hapo. Ongea hata kikwenu. Ongea
Jewe nahora ncuruza amavoka.
Anasema yeye anaongea kwamba alikuwa anachuruza avocado.
Avocado, parachichi.
Ndio.
Nahora ndanguza 25,000.
Ilikuwa ni 25,000.
Ndio mtaji wake.
Mtaji ndio.
Mama simama hapa, umechaguliwa. Simama huku mama. Pita tu kwenye carpet mama, hiyo carpet wameniwekea mimi, kanyaga tu. Kanyaga tu. Usiogope. Jamani mama alikuwa anaogopa hata kukanyaga carpet. Jamani mnanigusa sana. Haya, huyu hapa huyu binti.
Nahora ndangura pasteke. Nkazirangura 10,000.
Amesemaje?
Anasema ni tikiti maji.
Tikiti maji?
Ndio.
Nkaca ndazikata. Nkaja kuzidandaza.
Amesemaje?
Anasema kwamba alikuwa anakatakata halafu anauza. Ndio.
Nkaca ndazitembereza aha muri ville. Ariho ngishika ngaha muri ville kuzitembereza, abapolisi bakabibeba.
Ni shilingi ngapi mtaji? Mtaji zilikuwa za mtaji kiasi gani?
Naranguza 10,000.
Ilikuwa ni 10,000.
10,000.
Ndio.
Oh, simama huku. Binti yangu simama kule. Haya. Yule pale mwenye mtoto.
Naona ndandaza ivyema.
Zilikuwa ni karanga.
Karanga.
Ndio.
Nakoresha 10.
Ilikuwa ni 10,000 mtaji.
Mtaji 10,000.
Ndio.
Simama huku. Na mama hapo.
Naona ncuruza intuzenya ibitumbura.
Ilikuwa ni vitumbua.
Vitumbua.
Ndazi.
Mandazi.
Ndio.
Bakaza kandangura ku mabotike bakandangura.
Mtaji
105,000.
Alikuwa na mtaji wa 150,000.
Wa kuuza vitumbua.
Ndio.
Ehe, haya. Alafu na huyu hapa
Wanachuuza renga renga.
ndio nini hiyo?
Mchicha.
Mchicha.
Mtoto akaniugulia eko nikazimtishia eko.
Ndio.
Hiyo amesema?
Alafu mtoto kaugua na pesa zote zikaenda kwa mtoto. Kwa matibabu ya mtoto ndio.
Mtaji wake ulikuwa shilingi ngapi?
15,000.
15,000 mtaji.
Ah, simama huko.
Lakini huyu mama naye anaomba msamahani sana, eti msamehe.
Haya, unataka nikusameheje? Rekebisha kauli yako.
Utanipatia basi ndachuzisha hata 10,000 ndashukuru.
Ndio umebadilika hivyo. Haya, simama huku. Jamani, mnaniruhusu niendelee kuwahoji hao wachache kidogo? Mnaniruhusu?
Ndio.
Haya mama, unasemaje?
Jewe nahora ncuruza ibitumbura.
Na yeye alikuwa anauza ndazi.
Ariko rero ubu kubera uko nagwaye agatahe karacitse, ubu nsigaye ndi mw'ibarabara. Uwosubiza kundangurira.
Yeah.
Amesema hivi ameumwa na pesa zote zikaenda kwenye matibabu. Hivi hana hata pesa moja. Wa kumsaidia itakuwa mzuri sana.
Haya, simama huko. Hapa ni watu wangapi jamani hawa? Nihesabie hawa watu mara moja. Jamani nyinyi
Ni watu 11.
Watu 1, 2, 3.
Watu 10.
10.
Ndio.
Mnaonaje tuwasapoti hawa kidogo kwa sasa?
Ndio, itakuwa mzuri sana.
Tuwasapoti eh? Sawa sawa. Tukiwasapoti shilingi 100,000 moja kila mtu.
Ya, itakuwa mzuri sana. Itakuwa mzuri baba.
Kila mtu tumsapoti shilingi 100,000 moja.
Ndio. Kweli.
Shilingi 100,000 moja kwa watu 10 ni shilingi ngapi?
Itakuwa 1,000,000.
1,000,000.
Ndio.
Jamani, hebu nisaidieni, 1,000,000 ni sawa sawa na dola ngapi? Hebu pigeni hesabu. Dola 300. Dola 300. Mmepiga kwa uhakika. Dola 300. Sawa. Sasa jamani, nani huyo ambaye atawachenjia hiyo dola mpaka wapate 100,000 moja? Tunataka mtumishi mwaminifu. Watu wa Mandela Peace, watu wa Mandela Peace, sasa tunaomba jamani, chenjie dola 1,000. Sawa, nichenjie dola 1,000 zote. Uniletee ili niwasupport na wengine hata 10,000 10,000. Sawa? 1,000. Wai basi lete mara moja.
Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo. Yes sir.
Asante.
Yes. Sawa sawa kabisa.
Asante sana sana sana, nawashukuru.
Haya. Kabisa.
Asante sana sana sana, nawashukuru.
Haya.
Nawashukuru. Kwa hiyo zitakazobaki tutajaribu kusupport hawa waliosimama hapo, hata kama mtapata kiasi kidogo, lakini sio mbaya, si ndio eh? Lakini hawa tumewawezesha ili wafanye vizuri, uwe ushuhuda siku zijazo. Ngoja niwaambie jambo moja watu wote mliofika. Mtu anapokuwa na uchumi mzuri anaweza kuleta maendeleo yake binafsi. Anaweza kutoa pia sadaka kanisani. Wachungaji, mnakubaliana na mimi? Lakini je, mkiwa na waumini ambao wamechoka, hata sadaka inakuwa kidogo. Lakini mkiwa na waumini ambao wana nguvu ya fedha, hata sadaka unaiona. Si ni kweli? Na mambo haya ya fedha ya Hayatoshi tu kusema nawaombea. Biblia inasema ukiona ndugu yako ana shida, huwezi kumwambia nenda kaote moto, nitakuombea Mungu atakufungulia mlango, na unayo hela ya kumsaidia. Lazima umsaidie. Wangapi wanakubaliana na ninachosema? Lazima umsaidie. Kwa hiyo mimi hii tuzo mlionipa leo, iko wapi ile tuzo? Hii tuzo mlionipa leo inaniongezea kasi ya kusaidia watu wenye kipato cha chini. Ninawashukuru sana Mandela Peace Center, ninawashukuru sana watumishi wa Mungu, ninawashukuru sana wana Burundi wote, namshukuru pia rais wa nchi yenu, nashukuru pia vyombo vya ulinzi na usalama. Asanteni sana kwa kuniita kwenye nchi yenu. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nawashukuru pia Wizara ya Mambo ya Nje ambao wametupokea vizuri sana hapa nchini. Asanteni sana sana sana. Hii inaniongezea kasi ya kuwasapoti watu wengi zaidi duniani, hasa nchi za Afrika ambapo uchumi wake uko chini sana. Labda niwaambie siri moja. Sio kwa sababu mtu unangoja uwe tajiri ndio unasema nikishakuwa tajiri ndio nitaanza kusupport. Haitatokea. Haiwezi kutokea. Bali unaanza kusapoti kwa kile ulicho nacho. Ukitoa kidogo, Mungu anaongeza 5. Unatoa tena 2, Mungu anaweka 20 ndani mfuko wako. Unatoa tena kidogo, Mungu anajaza mara 7 tena. Unatoa, anazidi kujaza. Kwa hiyo unakuta sasa unatumika na Mungu kama chombo cha kupitishia nini? Baraka kwenda kwa watu wengine. Kama kuna ujumbe nimeuleta kwenu siku ya leo, mtaukumbuka. Najua neno la Mungu mmelisikia siku zote. Mmekuwa na mikutano mingi ya Injili. Mmekuwa na semina, si ni kweli? Mmekuwa na makongamano mengi sana. Mmekuwa na injili za ishara na miujiza. Hata mimi nafanya ishara na miujiza. Na ukiangalia kule kwenye YouTube channel yetu utaona. Lakini miaka hii Mungu amenigusa sana kusapoti watu wenye kipato cha chini. Kila ninachofanya ninaona jinsi gani tuwainue na wengine na wao wainuke kwa kile kidogo tulicho nacho, na wengine wainuke. Kwa hiyo nataka leo nichukue nafasi hii kuwatamkia sasa wote mliofika kuinuka kiuchumi. Amen. Nataka sasa nichukue nafasi hii kuwatamkia. Nataka ujue jambo moja, kuna wakati Mungu anakuletea mtu maishani, labda anakuletea mtu ana connection ya jambo fulani maishani. Usipuuze ukasema, huyu namfahamu, mbona huyu namjua. Wengine mnaweza kusema huyu nilisoma naye, huyu ataniambia nini huyu? Lakini kumbe Mungu anamleta mtu kwa connection, akakuconnect na your destiny. Akakuunganisha na mafanikio yako ya siku zinazokuja. Kwa hiyo usidharau mwanzo mdogo kwenye maisha. Usidharau mwanzo mdogo. Nataka kila mtu asimame niwatamkie maneno haya. Nataka niwatamkie mambo haya alafu niwe nimemaliza sehemu yangu kwa siku ya leo. Nyanyua mikono yako kwa Mungu. Nataka nitamke ya kwamba kuanzia tarehe ya leo ambapo nimefika mahali hapa, uzidi kuinuliwa. Sema amina. Uzidi kuinuliwa, uzidi kubarikiwa, maisha yako yapande juu, usirudi chini kiuchumi, uanze kuinuka kiuchumi, umpende Mungu kwenye maisha yako, uzidi kupanda viwango vya mafanikio kwenye maisha yako, biashara zako ukifanya zifanikiwe, kazi yako ukifanya ifanikiwe, maadui wote wanaokuletea matatizo kwenye kazi zako wasikufuatilie tena, wachawi wote wanaotumia nguvu za giza wasikupate tena. Kuanzia tarehe ya leo, kama ulikuwa huwezi kulala vizuri, ulale vizuri.
Uwe na usingizi mzuri, mateso mateso yasije tena kwako, magonjwa magonjwa yote na yakemea yaondoke kabisa katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Imekuwa kwako. Asanteni sana, Mungu atubariki. Sasa nataka kurudisha kipindi, naamini kwamba wale watu watarudi, alafu tuwagawie wale wamama wako pale na wengine wako hapa. Wanasemaje? Mnasemaje? Sawa sawa. Nimewasikia, nitalifanyia kazi swala lenu. Na naomba kwanza kwa sasa hivi niwe nimeshukuru na nimkabidhi mic hii sasa anayehusika, wakati tunawasubiri wale mara moja warudi ili tuweze kumalizia. Asante sana, nashukuru sana. Sijui nani anayekuja kwenye mic.
Moving in this place.
Yeah.
Your power is moving in this place.
Yeah. It's moving in this place.
Oh,
Yeah. Yeah. Lord, you are moving. You're moving in this place. Yeah. You are moving in this place. Take it down. Keyboard, come on. Improvise.
Bwana wetu ni mwema sana. Haleluya. Nataka tumkaribishe Mzee Matata aje akasalimu Warundi. Akishamaliza tutamuomba Bishop Ndepanda akaseme neno kidogo kwa ajili ya wachungaji. Karibu Mzee Matata. Igwe.
Amahoro. Mimi naitwa Mzee Matata Igwe, natoka Tanzania, ni msanii mwigizaji wa kipindi kirefu. Tangu wanaomfahamu marehemu Steven Kanumba, mimi ndio nilikuwa nacheza kama baba yake. Mheshimiwa Dr. Mkuu, mimi kwenye Biblia kuna mahali wanasema nabii hatambulikani nyumbani kwake. Na maana gani? Ni kwamba wewe ni nabii mkuu miaka mingi, lakini mimi nimezaliwa tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 1953 katika mkoa wa Mbeya, wilaya ya Tukuyu. Lakini tangu nimezaliwa mimi ni Mkristo, sijasikia nabii ambaye anafanya kazi unazozifanya wewe. Watumishi wengi wanapenda kusapoti kanisa lake, waumini wake na vijana wake ili wawe juu, lakini kwenda mitaani kusaidia ni wachache sana. Ndio maana mimi nilipokuja hapa mwezi wa 7, mwenyeji wangu ni Mbuta. Mbuta ni kijana wangu, nimemfundisha sanaa muda mrefu sana. Kwa hiyo napokuja Burundi mimi nafika kwake na kula kwake. Sasa niliposikia matangazo kwamba nabii mkuu GeorDavie anaenda Burundi, nasema lo, Burundi wanaandaa tuzo, Tanzania kwake sijaiona tuzo. Jamani, na furaha kwa sababu nabii uliona kwenye media nikikutangaza kwamba mimi huyu nabii lazima nitafute nafasi nije kanisani kwako, angalau nishike tu mkono. Najua nitabarikiwa sana. Ukiangalia yule mama alienda kugusa pindo la Yesu Kristo, alibarikiwa kuliko waliofika kwenye mkutano pale. Na mimi na imani hiyo. Basi naomba Nisiongee sana maana furaha imezidi na shida niongee nini, lakini nimebarikiwa sana nabii mkuu kufika hapa. Mimi tayari ni Mrundi, nimebarikiwa pamoja na Warundi. Kwa hiyo mtumishi, mimi niseme tu asante. Mungu akubariki na akupe uhai mrefu na uzidi kuwa mtu wa watu. Sio mtumishi wa kanisa lako, ni mtumishi wa dunia nzima, watu weupe, weusi, makabila yote. Wewe ni baba yetu. Asante sana kwa huduma yako. Tunaendelea kukuombea. Umati wote huu wanakuombea kwa Mungu ili uzidi kuimarika, uzidi kuwa mwaminifu kwa Mungu wako na uzidi kunyanyua watu wenye vipato vidogo. Mungu akubariki. Asante sana mtumishi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Nabii Mkuu, mtumishi wa Mungu kutoka Tanzania, ambaye wewe ni nabii wa mataifa. Nilipenda kwanza kukushukuru mbele ya kusema jambo lolote. Mimi ni Bishop Independence, naongoza network ya wachungaji hapa Burundi. Kwa hiyo ninachukua nafasi kwa kumshukuru Mungu zaidi, nikishukuru hao watumishi ambapo wamekualika kuja hapa Burundi na wametayarisha kukupatia tuzo. Ningeliomba wananchi nyote mko hapa mnisaidie tupige makofi kwa ajili ya hii kundi ambayo imemwalika nabii mkuu kufika Burundi. Ninataka kusema mambo matatu. Jambo la kwanza, nilipenda kwanza kumshukuru Mungu. Ninakumbuka mwaka wa 2015 wakati nchi yetu ilikuwa katika shida na matayarisho ya uchaguzi. Nilitaka kuhakikisha unabii ambao uliousema juu ya nchi yetu. Wakati hiyo ulisema juu ya unabii juu ya nchi kwamba mzee wetu rais ambaye alitawala wakati huo, ulitosha unabii kwamba ni yeye atapita katika uchaguzi. Kwa hiyo tumpigie Mungu makofi kwa sababu unabii ambapo ulisema ulitimia. Na jambo la ninashukuru Mungu kwa sababu ya maono ambayo Mungu ametia ndani yako ya kusaidia watu wasiojiweza, na unavyoonyesha kabisa si kwa masemi tu bali kwa matendo. Hiyo ni jambo kubwa ambapo pia ningeliomba waraia wote wakupigie makofi kwa hii kazi ambayo umeifanya, na Mungu akuongezee baraka. Jambo la pili, nilisikia ushuhuda ya kwamba mahali unapofika unafanya kazi, unasaidia wasiojiweza, unasaidia watumishi wa Mungu zaidi kwa kusaidia kwa majengo ya makanisa. Kwa hiyo Mungu, kwa hiyo kazi unayoifanya, Mungu akuongezee baraka. Na ningeliomba tena tupige makofi sana kwa hiyo kazi ambapo unayofanya kuunga mkono kazi ya Mungu. Hiyo ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo nilitaka kusema kwa mataifa, inaonekanika kabisa tungelikuwa na watumishi wa Mungu kama nyinyi ambayo mnafanya kazi kama hii, kweli tungeliendelea zaidi. Kwa hiyo tunaomba Mungu aendelee kukubariki kwa ajili ya hii kazi na kuongezee miaka. Na tungeliomba wale ambapo wamekualika ili watumishi wa Mungu tupate nafasi ikiwezekana ya kuongea na wewe. Ninaona kwamba unaweza kuleta msaada wa kimafundisho Na kuhusu maono ambayo Mungu ametia ndani yako, ile inaweza kutusaidia zaidi. Tunaomba kwa siku ambayo tutakuwa hapa, watumishi wangu, tupate kibali cha kuweza kugongea na nyinyi ili mtupe ushuhuda jinsi mmeanza na kwenye mnafikia. Naona hiyo inaweza kutusaidia sisi watumishi wa Mungu. Na zaidi hii maono ambapo mnasema kusaidia watu wadogo, hiki ni kitu kikubwa zaidi. Tunapenda utujulishe jinsi ulianza na jinsi uliendelea. Na hapo ninajua ya kwamba kama nabii Mungu atakuongoza la kufanya kwa ajili ya watumishi wa Mungu na kwa ajili ya nchi, kwa maendeleo ya nchi yetu. Hiyo ningelipenda kabisa watumishi, watu wote wenye tuko hapa tumpige tena makofi. Na ingelikuwa vizuri niwaombe kwa heshima za mtumishi wa Mungu, tusimame sisi tunyoshe mikono mahali alipo, umtamke kwa neno moja tu. Munyoshe mikono ngambo yake kwenye yupo. Kila mtu atamke neno ambaye anasikia kumtamkia mtumishi wa Mungu, ili Mungu amuongezee baraka. Mungu akuongezee baraka na kuongeze kabisa miaka ya kuishi. Na kwa kumaliza, hao watumishi wa Mungu hao watumishi wamekukaribisha. Ingelikuwa heri sasa utukubalie wakati utazungumza na sisi watumishi wa Mungu tukiwa kuandaa kukualika kurudi tena Burundi kwa kufanya mkutano. Hiyo inaweza kuwa vizuri sana. Tunapenda kabisa uje urudi hapa kwa tutayarishe mkutano kama watumishi wa Mungu je kutuhudumia. Ni hiyo ambapo ninamalizia kwa naomba wale watumishi wamekualika hiyo kitu watupe kibali. Watupe kibali watu wa Mungu ili siku urudi tena tuandae mkutano wa watu wa Mungu, watu wahubiriwe, watu kabisa utoe ushuhuda, uje na kikundi kikubwa ili muweze kuhudumia wananchi. Ni hiyo ambapo ninamalizia. Mheshimiwa Nabii Mkuu, Mungu akubariki sana.
Makofi, makofi mengi sana. Makofi na vigelegele sana. Hey, vipi? Tunashukuru sana kabisa kwa mtumishi wetu huyu, ametamka maneno mazuri sana. Amesema hivi, wanaomba sana mtumishi wa Mungu nabii kutoka huko Tanzania arejee tena humu ili wafanye kikao, waongee. Inaonekana kwamba wataongea vitu vingi sana na nchi yetu itaendelea kwa mabadiliko mingi sana. Mnajua Tanzania ni nchi inajengewa vizuri sana, ina ghorofa nyingi tena ndefu, na sisi tunahitaji zile ghorofa zenu, tunazihitaji sana kabisa. Halafu Tanzania zina barabara nyingi za kunyoroka hivi kabisa mzuri, ha? Na sisi tunahitaji barabara za aina vile. Ninaomba watu wote kuanzia kwa wale wa mama, mkipata zawadi yenu mjikaze, mkuje kwanza mfurahishe kwanza mgeni hapa kidogo, muoneshe kwamba amefanya kitu kizima, kitu kikubwa, au sio ndugu zangu? Njoo hivyo.
Wale wa mama wangesogea hapa ili baba apate kuwazawadia alichoahidi.
Murakoze cyane.
Ehe, imani nshimwe, nshimwe.
Amen.
Sasa wale nisaidie kusoma majina ili niwagawie ile 100,000 moja wale wamama 10.
Okay. Uwa mbere yitwa Hakizimana Febroni.
Amashi, muce mukoma amashi. Pigeni makofi huko.
Kaneza Emerine.
Ayandi mashi, ayandi mashi. Ayandi mashi bashije niko bari kwimana ivyo niko era abantu uzi.
Minani Everine.
Amashi, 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 amashi yo.
Harerimana Ange.
Amashi menshi kwanje.
Iradukunda Shadia.
Kwa Shadia gute ko muce muhengama?
Uwimana Nadia.
Kwa Nadia sindabumva none.
Manirambona. Manirambona.
Kwa Manirambona gute naho? Ehera abantu uzi. Amashi yo.
Arakaza Anita.
Kwa Anita naho amashi menshi.
Niyonzima Janet.
Kwa Janeti, Janeti nayo niyo nzima.
Muhimpundu Solange.
Muhimpundu amashi menshi, n'izina ni Muhimpundu. Muhimpundu bashi. Muhimpundu.
Alikuwa hayupo. Huyu mama hakuwepo. Ameingiaje huku? 10 ni wale. Sasa hebu na wewe tumpe nafasi ajieleze. Na wewe kwani ilikuwa ni nini mpaka ukaingia huku?
Nadandaza.
Akubajiye kubera iki winjiye mu ngaha iwacu?
Jewe nari ndi.
Basi mama una shida sana nimeona katika roho. Kwa hiyo ngoja nikupatie 100,000.
Amashi menshi.
Haya sasa jamani, mimi hapa kuna 2,000,000. Nimetoa hii moja.
Tunabakia 200,000, 2, 3 na 20.
Sasa sisi tuna 2,320,000. Sasa hizi ni mkabidhi nani, wagawiwe wale pale wale wapate hata elfu kama elfu ngapi ngapi. Vilema wapo?
Ndio.
Wako wapi? Vilema wako wapi?
Umviriza. Ibimuga batagira ibimuga bari batangura kuba ngaho.
Yego. Ndio.
Amasekirite rabe mu bantu bafite
Walemavu.
Walemavu.
ingorane kurusha abandi bantu barimo ngaho. Sekirite.
Sogea basi. Haya, nawasaidia hawa. Nyinyi mko wangapi?
Hawa ni wanne.
Hari sekirite. Abantu bamugaye bari hehe?
Abantu bagendana ubumuga, abatishoboye. Hari abandi ba mama namye mbona hariya batameze neza.
Hawa ni walemavu eh?
Hawa ni walemavu wote hao. Na yule mama mlemavu.
Yule mama.
Oya mureke ntuze, mureke uyaze, uyo mureke.
Oh.
Twumvikane eshe. Oya, oya, bigenze gutyo bice bipfa. Oya mama ni sawa. Awa mama ni sawa.
Mbona wamekuwa wengi zaidi? Hawa ni wangapi?
Na dishu. Uyo mama witambara mu izosi muzane.
Aha. Sasa hawa ni wangapi hawa?
Abasigaye musubire inyuma, security dufashe abasigaye bose basubire inyuma.
Wale
17.
wangapi?
17.
Haya. Hebu mtatusaidiaje ili kwamba wasiwe wameongezeka wabaki hawa au 17?
Hao 17 bari.
Haya, na hawa jamani, tuwasapoti hawa 100,000 moja, mnaonaje?
Ndio.
Watu 17, 1,100,000. Haya.
Lakini
Is moving in this place.
Yeah.
Power, love is moving in this place.
Yeah. It's moving in this place.
Oh,
Yeah.
yeah.
Yeah. Lord, you are moving. You're moving in this place. Yeah. You are moving in this place. Take it down. Keyboard, come on. Improvise. Yeah. God is touching you right where you are. Yeah. Well, that's good. Pretty good. Yeah. Come on now. All right. Yeah. Guitar. Yeah. Hallelujah. Praise God. Ooh, yeah. Yeah, yeah. Come on now. Yeah. Come on, Monica.
Oh, yeah. Lord, you're moving.
Yeah.
You're moving in this place.
Yeah.
Lord, your power is moving in this place. Lord, your anointing is moving in this place.
Noella.
Your power, Lord, your glory, Lord, is in this place. Oh, your power, Lord, your glory, Lord, is in this place.
Yeah.
Lord is moving in this place.
Yeah.
Power, Lord, is moving in this place.
Yeah. It's moving in this place. Haya, ninyi wagonjwa nataka kuwaombea hapa. Yuko wapi? Sawa sawa. Mimi amina, amina, nitawaombea. Sasa kila mtu aguse mahali anapotaka uponyaji. Mungu aliyoniita akaniweka kuwa mtumishi wake kwa mamlaka aliyonipa na kutamkia uponyaji kwenye maeneo yote. Kila eneo ambalo umeteseka leo iwe ni mwisho wa hayo mateso. Pokea nguvu ya upako unaoleta uponyaji, uwe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Amen. Amen. Asanteni sana. Asanteni sana.
Lord is moving in this place.
Yeah.
Power, Lord, is moving in this place.
Yeah. It's moving in this place.
Oh,
Yeah.
yeah.
Yeah. Lord, you are moving.
Watching you right where you are. Yeah. Well, that's good, pretty good.